Hujambo mtazamaji wa UoI TV, ni Jumanne ya Juni 21 mwaka 2022 na ukaribisha kwa moyo mkunjufu katika dakika zisizopungua 15 za taarifa ya habari kutoka hapa UoI TV iliyosheheni habari za UoI Inside, biashara na uchumi kimataifa, michezo na burudani pamoja na msamiati wa leo. Vijana waaswa kuinufaisha jamii kupitia elimu yao badala ya kuwa mzigo. Uingereza yaendelea kusisitiza mpango wake wa kuhamisha wanaomba hifadhi walioko nchini kwake kwenda Rwanda. Na viwanjani, Media FC yaikarisha Mkwawa katika mchezo wa kirafiki. Na sasa mtazamaji, tuangazie kwa kina yale yaliyojiri siku ya leo, na moja kwa moja tukianza na UoI Inside, ambapo ikiwa imesalia miezi michache kwa wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Iringa katika fani mbalimbali kuhitimu masomo yao, vijana hao wameaswa kuhakikisha elimu wanaoipata chuoni hapo inaleta matunda kwa taifa. Kwa taarifa zaidi tuungane na Valentina Ngaiza.
Na saa hizo amezitoa wakati akizungumza katika sherehe ya kuwaaga wanafunzi wa ngazi na fani mbalimbali chuoni hapo wanaotarajia kuhitimu elimu yao mwaka huu. Katika nasaha zake, Mchungaji Dorcas amewakumbusha kuwa elimu wanayoitafuta vyuoni sio kwa ajili ya kutaka kujulikana pekee, bali ni kwa ajili ya familia zao na jamii kwa ujumla.
Mungu aliona mateso ya jamii huku na kule. Karibu miaka 28 Mungu aliona kwamba kuna mahali fulani kuna mateso, akatenga Chuo Kikuu cha Iringa ili kiwepo kwa ajili ya kuandaa watu ambao watanolewa vizuri ili kwenda kuisaidia jamii iliyoko kwenye mapito na kwenye misiba mingi. Elimu hiyo uliyoipokea si kwa faida yako, tena sio kwa ajili ya manufaa yako tu, na tena sio kwa ajili ya heshima kubwa kubwa, ni kwa ajili ya umma, kwa ajili ya jamii, kwa ajili ya familia zetu.
Nao waagwa wa sherehe hiyo walipofikiwa na kamera yetu ya UoI TV wameahidi kufanyia kazi wosia wa mchungaji na kuwa watu wema watakaojiepusha na makundi ya matendo maovu.
Tumefundishwa namna ya kwenda kutumia vipawa hivi kwenye jamii. Tumefundishwa mambo machache ya kuzingatia ikiwa kwenye jamii kuna changamoto nyingi. Tujitahidi tusiwe watu wa kukata tamaa, kwa sababu Chuo Kikuu cha Iringa tumeelewa kiroho, kwa hata huko mtaani tunapoenda kuishi tukaishi kiroho. Tusiwe watu watukutu, tukaishi kama wasomi, tukaoneshe tofauti ya sisi ambao tumetoka chuo na wale ambao walikuwa mtaani.
Kwa kweli kutokana na maneno mazuri ambayo mchungaji ameyatoa, kikubwa ni kwamba tukwenda kuyatendea kazi na kuyafanyia kazi yale ambayo ametuasa, hasa kuishi na jamii vizuri, kufanya yale ambayo yanakuwa yanapendezwa na jamii.
Na haya ni matukio ya maafa SST, Chuo Kikuu cha Iringa. Ni bora nguo kuchakaa kuliko akili kuchakaa. Nikiripoti katika ukumbi wa Multipurpose. Ni mimi Valentina Ngaiza wa UoI TV.
Na sasa tuangazie zoezi la kuapishwa kwa rais wa Jumuiya ya Wanafunzi wa Sheria Chuo Kikuu cha Iringa pamoja na viongozi wengine waliochaguliwa Juni 10 mwaka huu. Viongozi hao wamekula kiapo mbele ya wakili Paulo Patiensi Hiela. Kwa undani wa taarifa hiyo tuungane na Baru Kimaro.
I will freely without fear or favor.
Having been elected as Vice President.
Viongozi wapya wa Jumuiya ya Wanafunzi wa Sheria wametakiwa kutekeleza majukumu yao kwa kufuata misingi ya uongozi pasi na kumwogopa wala kumwonea yeyote. Aidha, viongozi hao wamekumbushwa kutambua kuwa uadilifu na uweledi wa kazi ni nyenzo muhimu katika utekelezaji wa majukumu yao. Nasaha hizo zimetolewa na wakili Paulo Iera wakati akizungumza na wanafunzi wa sheria mara baada ya kukamilisha zoezi la kuwaapisha rais wa jumuiya hiyo pamoja na viongozi wengine waliochaguliwa katika uchaguzi uliofanyika Ijumaa ya Juni 10 mwaka huu.
Unatakiwa ufanye kazi bila kuogopa. Fear, favor, bila kupendelea. Ya pili. Kwa hiyo ya kwanza, majukumu yako yote utakayokuwa unayafanya, unatakiwa uyafanye bila uoga. Pili, bila upendeleo. Lakini tatu, affection, mapenzi. Usifanye kitu kwa mapenzi, fanya kitu kwa miongozo au hisia. Affection. Ya mwisho, ill will. Usifanye kitu kwa nia ovu.
Naye mlezi wa wanafunzi hao ambaye ni mhadhiri wa kitivo cha sheria chuoni hapo, Mtamti Charles, amewashauri viongozi hao kuhakikisha wanawaunganisha wanaowaongoza na kuwafanya wamoja bila kujali kiwango cha elimu walichonacho.
To be elected as representatives on behalf of your colleague and on behalf of the institution. As the instructor, I take this very opportunity to congratulate those new elect for accepting and assuming the responsibility.
Abu Athmani ni rais mpya wa jumuiya hiyo. Baada ya kuapishwa, amehakikishia wanafunzi wa sheria kuwa atawatumikia kwa mujibu wa taratibu walizoziweka, huku katibu Johannes Omar akiwataka wanafunzi wenzake kufuata sheria na taratibu zote chuoni hapo.
Kwa hiyo mimi kama rais wa wanafunzi wa sheria Chuo Kikuu cha Iringa pamoja na timu yangu nitahakikisha tunadumisha upendo na umoja ili kuhakikisha tunakuwa mfano wa kuiga kwa watu tunaoongoza. Wito wangu tushirikiane kwa sababu hakuna maana ya nafasi yangu bila wao. Yaani uwepo wao ndio unanifanya mimi mpaka leo niitwe rais au mwenzangu ananifuata vice.
Umoja ndio kitu ambacho tumepewa na kitu ambacho kinatufanya tuwe pamoja katika kila kitu, michezo, entertainment na kila kitu.
Nchi bila sheria ni kama kipofu bila mwongozaji. Hilo limethibitishwa katika jengo hili ambapo tumeshuhudia uapisho wa viongozi wa sheria wa Chuo Kikuu cha Iringa. Nikiripoti kutoka eneo la Kiota Hub, mimi ni Badru Kimaro.
Mtazamaji wa UoI TV, taarifa hiyo ya Badru Kimaro ndiyo inayotutamatishia yaliyojiri ndani ya Chuo Kikuu cha Iringa na inatupa fursa ya kupata mapumziko mafupi, na tukirejea tutaungana na Alex Ndalo kwa habari ya biashara na uchumi.
Baadhi ya wafanyabiashara wa nishati ya gesi na watumiaji wa huduma hiyo ndani ya manispaa ya Iringa wameipongeza serikali kwa hatua yake ya kupunguza tozo katika nishati ya gesi, wakielezea kuwa hatua hiyo itawasaidia kupunguza ugumu wa maisha. Wakizungumza na UoI TV, Giveness Agrey na Abeli Alfani ambao wanajishughulisha na biashara ya nishati ya gesi, licha ya pongezi hizo, wameiomba serikali kuwapa elimu wananchi kufahamu eneo linalonufaika na punguzo la gesi hiyo ili kupunguza hali ya sintofahamu wanapohitaji kupata huduma hiyo.
Kuna mfumuko wa bei ulitokea ambapo tulikuwa tunauza mitungi ya complete gesi. Kwa mfano gesi ya Orex ilikuwa inauzwa mpaka 45,000 mpaka 50,000. Sasa hivi kuna punguzo la gesi ambalo limetokea ambao mtungi wa Orex mdogo unauzwa shilingi 40,000, ambapo hapo kuna punguzo kidogo. Hiyo ni ofa ambayo imetokea. Tofauti na hapo mwanzo, mitungi yote ilikuwa tofauti, kila mtungi ulikuwa na bei yake. Kwa hiyo changamoto ya wateja hapo ni kwamba kwenye kubadilisha gesi imekuwa ni bei kubwa tofauti na mwanzo. Sawa, wamebadilisha katika kununua mtungi, lakini kwenye kubadilisha gesi imekuwa changamoto.
Sasa hivi tunabadilisha kwa Orex tunabadilisha kwa 25 na nili Taifa hii tunabadilisha kwa 24, Leki tunabadilisha kwa 23 na hii Manjis tunabadilisha kwa 23. Yenyewe bado kidogo bei iko juu.
Nao watumiaji wa huduma hiyo ya nishati ya gesi wametoa maoni tofauti, ambapo baadhi yao wameipongeza serikali huku wengine wakiitaka kulipitia upya swala hilo Kwa kuwa wanufaika wakubwa ni wafanyabiashara na sio raia wa hali ya chini.
Napenda kuishukuru serikali tukizungumzia katika swala zima la ushukaji bei wa gesi kutoka shilingi 50,000 mpaka saizi ilipofikia. Tunaishukuru sana serikali kwa sababu imeweza kusaidia jamii pia katika matumizi ya gesi. Hata wale ambao walikuwa mwanzo wanatumia mkaa, saizi nadhani wataweza kutumia gesi kutokana na kushuka bei kwa hii gesi.
Kutokana na kushuka kwa bei ya kununulia mitungi haisaidii chochote, kwa sababu watu wengi wana mitungi ambayo ni ya zamani. Unakuta mtu ana mtungi una miaka 10 kwa ndani mpaka sasa. Kwa hiyo rai yangu ni kwamba serikali ilibidi ipunguze bei ya kubadilishia mitungi, ili mradi ambao tunatumia mitungi iwe ni nafuu kwetu sisi kujaza endapo itakuwa imeisha mitungi yetu.
Na mijadala hiyo imetokana na bajeti ya serikali iliyowasilishwa bungeni na Waziri wa Fedha Mwigulu Nchemba mapema juma lililopita.
Hayo yalikuwa ni maoni ya baadhi ya wafanyabiashara kutoka hapa mkoani Iringa wanahusika na uuzaji wa gesi mbalimbali hapa mkoani Iringa, wakizungumzia kuhusiana na kushuka kwa gesi hizo kutoka katika bei ya shilingi 45,000 na 50,000 na kwenda mpaka kufikia bei ya shilingi 40,000. Kutoka hapa mkoani Iringa, mimi ni Alex Ndalo, UoI TV.
Asante sana Alex Ndalo kwa kutuletea habari za biashara na uchumi. Mtazamaji, kama ndio kwanza unaungana nasi, tambua kuwa UoI TV tunaendelea kuronga kidigitali na wewe, na sasa tupate mapumziko mafupi, tukirejea ni habari za kimataifa na tutakuwa naye Raymond Kalalo.
Mamia ya Wakongo waandamana mjini Goma kupinga madai ya kwamba Rwanda inalisaidia kundi la waasi wa M23 katika vita vinavyoendelea wilayani Rutshuru, wakiwa wamebeba mabango yenye ujumbe tofauti tofauti. Wito wa waandamanaji hao ni kukomesha kwa mapigano yanayowahangaisha maelfu na raia katika vita inayoendelea hivi sasa. Raia hao walijaribu kuvunja mpaka unaounganisha Rwanda na Kongo ili kuweza kupata amani. Uingereza imeendelea kusisitiza mpango wake wa kuwahamisha wahamiaji wanaomba hifadhi walioko nchini kwake kwenda Rwanda leo, licha ya pingamizi za dakika za mwisho za majaji Ulaya ambao walizuia ndege ya kwanza kuondoka hapo jana. Serikali imelazimika kukubaliana na kesi mbalimbali katika mahakama za London na iliamini kwamba ilikuwa tayari kuwahamisha wahamiaji kwa kutumia ndege ya kukodisha kwenda Rwanda jana usiku kabla ya mahakama ya Ulaya ya haki za binadamu ACHO kuingilia kati makundi ya misaada, wapinzani wa kisiasa na viongozi wa dini. Viongozi hao wameshutumu serikali kwa kuchukua hatua ambayo wameitaja kuwa sio ya haki za kibinadamu dhidi ya wanaomba hifadhi. Serikali inajitetea kwa kusema kuwa sera hiyo itazuia biashara ya mitandao na usafirishaji haramu wa binadamu.
Asante sana Raymond Kalalo kwa habari hizo za kimataifa. Mtazamaji, usitoke kando ya TV yako, na kumbuka hii ndiyo taarifa ya habari kutoka UoI TV. Tupate tangazo fupi, tukirejea ni habari za michezo na burudani itakayoletwa kwako na mwanamichezo wetu Alex Ndaro.
Timu ya Media FC kutoka idara ya uandishi wa habari ndani ya Chuo Kikuu cha Iringa imeibuka na ushindi mnono wa mabao 2-1 dhidi ya timu ya idara ya sayansi ya siasa kutoka Chuo Kikuu Kishiriki cha Mkwawa katika mchezo wa kirafiki uliochezwa katika dimba la Kigonzile. Mkwawa ambao walionekana kumiliki mchezo huo katika kipindi cha kwanza waliweza kujipatia goli lao la kwanza la kuongoza mwanzoni kabisa mwa kipindi hicho kupitia mchezaji wao Silvanus Silidoni. Kasi hiyo ya Mkwawa ilizimwa na Media FC na kugeuka sawa na nguvu ya soda, ambapo mwanzoni mwa kipindi cha pili timu ya Media FC walikuwa wakali mithili ya Mbogo aliyejeruhiwa na kufanikiwa kusawazisha bao la kwanza kupitia winga wake wa kulia Shafii Ngole.
Goli hilo la Shafii liliwaongezea morali ya kusaka ushindi Media FC, jitihada ambazo zilizaa matunda baada ya mchezaji wake Goodluck Msigwa kuongeza goli lingine ambalo liliwawezesha Media FC kumaliza mchezo huo kwa ushindi wa mabao 2-1. Baada ya mtanange huo kumalizika, UoI TV ilipata wasaa wa kuzungumza na makocha wa timu zote mbili, nao walikuwa na haya ya kusema.
Game imeenda vizuri. Matokeo ya kufungwa na kufunga ni moja ya matokeo katika mchezo. Tumebahatika kutoa goli moja, wakatoa kwa magoli mawili, lakini in short tulikuwa wageni, tumejiandaa kwa muda mfupi, tumekuja na timu, baadhi ya wengine tumewacha kule na majukumu mengine, lakini ujirani ni mwema, tunawakaribisha tena. Mkifika kule Mkwawa tutawapokea kama mlivyotupokea.
Ya game ya leo kwa game ambayo tumeiomba ni nzuri. Wapinzani wetu wameweza kutugawia changamoto mbalimbali, na kama ukiangalia mechi ya kwanza tuweza kwenda mapumziko tukiwa nyuma goli moja, ila nilipokuwa mapumziko nikaelekeza vijana wangu na namna gani naweza kupata ushindi katika mechi hii. Na kuna baadhi ya marekebisho ambayo niliyafanya eneo la playmaker namba 10, lakini namba 9 nikaweza kuingiza mtu na kuweza kurudisha goli tukawa 1-1, lakini baadaye tena nikapata mabadiliko. Mabadiliko hayo nilipofanya ilikuja kupatikana goli la pili.
Naam, huo ulikuwa ni mchezo wa kirafiki dhidi ya timu mwenyeji ya Media FC kutoka hapa Chuo Kikuu cha Iringa, wakichoshana nguvu kali kabisa na timu ya Political Science kutoka pale Chuo Kikuu cha Mkwawa. Na mchezo umeweza kutamatika ambapo wenyeji timu ya Media FC imeweza kuibuka na ushindi wa mabao 2-1 dhidi ya hawa watu wa Mkwawa. Nikiripoti kutoka hapa katika viwanja vya Kigonzile, mimi ni Alex Ndalo, UoI TV.
Shukrani sana mwanamichezo wetu Alex Ndalo kwa kutupitisha viwanjani. Kabla ya kuhitimisha UoI TV habari, tupate msamiati wa leo kutoka kwa Neema Milton.
Nyumba yoyote ili iweze kupendeza inahitaji mapambo. Hivyo pia katika lugha ya Kiswahili kuna maneno ambayo yanaipendezesha lugha ya Kiswahili. Maneno haya ni misamiati. Nikukaribishe mpenzi mtazamaji wa UoI TV katika kipengele hiki cha msamiati ya leo, ambacho lengo lake kubwa ni kuikuza lugha ya Kiswahili, pia ni kuendeleza lugha ya Kiswahili katika viwango vingine. Leo nimekuandalia msamiati ugaga. Kulingana na Baraza la Kiswahili BAKITA, ugaga ni uchafu unaoganda kwenye meno. Sasa tupate mwanafunzi kutoka Chuo Kikuu cha Iringa ambaye atatunga sentensi kutokana na msamiati ugaga.
Naitwa Sarafina Kyando, nitatunga sentensi kwa kutumia neno ugaga. Alipocheka niliona ugaga kwenye meno.
Juma alivyopiga miayo, ugaga ulionekana. Hivyo ndivyo ninavyotamatisha kipengele hiki cha msamiati wa leo. Endelea kuungana nasi kila siku ya Jumatatu hadi Ijumaa. Ni mimi Neema Milton wa UoI TV.
Na hiyo ndiyo maana halisi ya msamiati ugaga. Kama ulikuwa ufahamu, basi naamini kupitia UoI TV umepata kujua maana ya ugaga. Mtazamaji wa UoI TV, na huu ndio mwisho wa habari kutoka hapa UoI TV. Usikose kujiunga nasi kila siku kuanzia Jumatatu hadi Ijumaa saa 12 jioni. Pia tembelea kurasa zetu za mitandao ya kijamii Facebook, Instagram, Telegram na Twitter @UoI Television. Ulikuwa nami Jackie Januari, asante.